Chebukaka, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 47 kwa jina Beatrice Akwenda kuuliwa na kwa kudungwa kisu na mmewe. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin ni kwamba mshukiwa pia alimdunga mmoja wa watoto watano wa mama huyo walipokuwa wakijaribu kumwokoa mama yao kabla ya majaribio yao kujitoa uhai.
Kulingana na Faith Mbwana, mamake alikuwa na uhusiano na mwanamume huyo kwa muda na kuachana baadaye kufuatia mzozo wa kinyumbani.
Ndiye amekuja asubuhi na akaanza kuleta kisirani, na venye tulikuwa tunatetea mam, akadunga sistangu kisu ya tumbo. Alafu venye mama alitoka kuangalia sistangu penye ameenda, na huyo naye akamfuata mbio akamdunga dunga mpaka akakufa on the spot.
Akakimbia na akateresa na akaanguka. Na vile alianguka, na huyo mjamaa alikuwa na kisu kwa mkono. Sasa akaanza kumtunga tunga kumtunga tunga, na nikasema, "Papa, wacha yeye, usimuue, usimuue." Nikapika nduru, nikapika nduru na nguvu, watu wakakimbia.
Peris Omukota ambaye ni mmoja wa majirani walioshuhudia kisa hicho anasema kuwa mshukiwa alidai kuwa marehemu aliuza pikipiki yake na kutumia pesa zote.
Wakaanza kumweka, yani kumchapa chapa tu. Naye akasema, "Hapana, msiniue." Na wakasema, "Ni nini inafanya unaua huyu mwanamke?" Ile kitu alitamka kwa mdomo yake. Alisema aliuza pikipiki yangu na amekula pesa yangu.
Kwa sasa familia hiyo imesalia kuishi kwenye hofu ya kiusalama kutokana na kitendo hicho, wakiomba serikali kuingilia kati na kuhakikisha kuwa haki inatendeka.
Sasa tunaomba serikali itusaidie. Venye tumebaki hivi hatuna wazazi, ni sisi tu wenyewe. Na mimi ndio first born. Ndugu yangu ndio ako form 4 saa hizi, anafanya mtihani hii mwaka. Tunataka usalama, tunataka haki kwa hiyo kitu yenye ilitendeka, wasituache hivyo.
Wameishi na mama yao tu kama baba ndio mama, tegemeo lao, na mtu tu, hata kama kuna urafiki ama nini, lakini huwezi kuja kwa instant mpaka unafanya vitu kama hizo.
Tunaomba serikali, kwa maana yeye ni mzima, serikali ingilie ndani itusaidie, kwa maana amewacha watoto.
Akithibitisha kisa hicho, msimamizi wa kijiji hicho Jafret Watima amewataka wakazi kuwa watulivu uchunguzi unapoendelea kubainisha kiini cha mauaji hayo.
Uhusiano wao watu, hakuna siku moja nimepokea ripoti ati hao walikuwa wanagombana. Unajua huyu mjamaa nilienda pale kwa nyumba yake, anakaa hapo mbele.
Unahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Bungoma, huku mshukiwa akiendelea kupokea matibabu, msichana aliyedungwa kisu akiruhusiwa kuondoka hospitalini. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Ni kisa cha kuhuzunisha tu, lakini katika masuala tofauti.